Mamangu alijua ana maambukizi, kwa nini aliruhusu kunizaa? Kwa nini asingenitoa hii mimba? Kwa nini asingeniua? Alikuwa na maambukizi, kwa nini aliamua kunileta duniani mimi niteseke? Nishafanya matukio mawili ya kujiua. Tukio la kwanza nilikuwa nimeenda kutembelea ndugu, kuna mtu akawa anaongea kwamba kwa nini mnamwachia huyo ashike vyombo, akate kachumbali, akituambukiza, akijikata. Nikaondoka nikaanza kujitupa barabarani ili nife. Nyingine nilikoroga vidonge vya ARV. Nikamuuliza mama mkubwa, eti dada leo wakati natoka kucheza amenifokea sana, afa akaniambia kwamba eti mimi na ukimwi. Mama mkubwa mwenyewe akawa shocked kwamba kwa nini dada aseme hivyo. Basi kukawa hakuna namna, ikabidi mama mkubwa akaconfirm kwamba kweli umezaliwa na hiyo hali kutoka kwa marehemu mama yako, kwa hiyo mwanangu, kuanzia leo jitahidi kunywa dawa ili hivyo. Kiukweli nilipata wakati mgumu sana kuwekwa sawa. Hata hospitali, manesi, madaktari wakawa wananifanyia counseling, wananiambia Doreen, hii hali utakuja kuizoea, kitu cha msingi zingatia dawa, mbona watu wanaishi maisha mazuri hivyo. Kwa hivyo nikaendelea kutumia dawa. Lakini kadri miaka ilivyokuwa inaenda, nika hospitali wakawa wanamwambia yule mlezi wangu ambaye alikuwa ni ndo msichana wetu wa kazi kwamba saizi Dori kafika umri wa kuja hospitali mwenyewe. Kwa hivyo mwache anakuja hospitali mwenyewe. Kiukweli nikaanza kuhofia, nikawa naogopa kwenda hospitali mwenyewe. Na dawa nikaanza kunywa mwenyewe, maana dawa nilikuwa napewa. Lakini nikawa napitia wakati mgumu sana, kinga zikawa haziwi nzuri, dawa nikawa situmii vizuri, nikawa naumwa, leo nameza dawa, kesho simezi. Kwa hiyo kinga ya mwili ikawa inashuka, darasani nikawa sisomi vizuri. Hivyo kwa hiyo nikawa naendelea, yani nikawa naishi maisha ya shida sana. Hata darasani nikawa sihudhurii vizuri vipindi. Kwa hivyo nikaendelea hivyo, nikawa tayari nishajijua kwamba mimi naishi na maambukizi, lakini akilini mwangu najipa kwamba najiambia kwamba muda wote mimi ni wakufa. Kwa sababu nikawa naona watu wanaoishi na ukimwi jinsi walivyo, wanakonda, wanakuwa na madonda. Kwa hiyo na mimi nikawa najihisi kwamba muda wote mimi ni wakufa. Kwa hivyo mimi napenda kusema kwamba naishi kwa neema ya Mungu. Kwa sababu ingekuwa sio neema ya Mungu leo sidhani kama tungefahamiana, sidhani kama hata ningeweza kuwapeleka watu wengine kuanza kutumia ARV. Kwa hivyo siku zilizidi kwenda, lakini nikawa najiuliza, mimi nimezaliwa na hii hali. Hivi kuna mtu ambaye atakubali kunioa? Hivi nitakuwa na watoto? Kwa hiyo nikawa naanza kuwa na maswali. Kiukweli nilivyoanza kuingia kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi, Mungu alinipa neema. Baadhi ya mahusiano ambayo nilikuwa naingia, wanaume wengi nilikuwa nawaambia. Na wengi nilikuwa nawaambia kwa sababu ya kuwalinda, lakini pia kujilinda mimi mwenyewe, kwa sababu kliniki tulikuwa tunaambiwa tunatakiwa tujilinde, tujikinge dhidi ya maambukizi mengine, tusije tukapata maambukizi mengine. Kwa hivyo yani wanaume asilimia kubwa wengi tukikutana kwenye mahusiano, ameni approach siku ya kwanza, siku ya pili, siku of course namweka wazi. Naambia hivi, unajua mimi niko 1 2 3, mimi nimezaliwa na maambukizi. Mtu anakwambia hapana Doreen, wewe binti mrembo huwezi kuwa na maambukizi. And of course hata hapa tuliopo mkiangaliana huwezi kumtambua mtu mwenye maambukizi kwa macho. Kwa hivyo nikawa naendelea hivyo nikiwa kwenye mahusiano, nawaweka watu wazi, nawaweka wapenzi wangu wazi. Lakini bado ikawa inanisikitisha. Imagine unamwambia mpenzi wako, unamweka wazi hali yako, lakini still anakukataa. Anakata kabisa mawasiliano na wewe. Mpaka nikawa kuna siku nikamwambia Mungu, sasa kama mamangu alijua ana maambukizi, kwa nini aliruhusu kunizaa? Kwa nini asingenitoa hii mimba? Kwa nini asingeniua? Alikuwa na maambukizi, kwa nini aliamua kunileta duniani mimi niteseke? Kwa hivyo nikawa yani nakufuru Mungu, namlilia Mungu, naambia kwa nini Mungu umeruhusu hii hali? Kwa nini mimi nisingekufa? And of course nakumbuka nishafanya matukio mawili ya kujiua. Tukio la kwanza nilikuwa nimeenda kutembelea ndugu, kuna mtu akawa anaongea kwamba kwa nini mnamwachia huyo ashike vyombo, akate kachumbali, akituambukiza, akijikata. Nikaondoka nikaanza kujitupa barabarani ili nife. Nyingine nilikoroga vidonge vya ARV ili kusudi nife, kwa sababu ilifika hatua nilikuwa napitia unyanyapaji sana. Alafu watu ambao walikuwa wananiumiza mimi, of course watu wa nje walikuwa hawaniumizi sana, watu wa ndani, ndugu, familia, ndio watu ambao walikuwa wananiumiza, kwa sababu shida nimepata kwa ndugu yao. Kwa hivyo nakuta unaenda sehemu kwa ndugu, mtu anakwambia usiguse, usiguse kazi. Ukimshika mtoto, mtu anakwambia hapana, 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 mtoto usimshike, muache.
Kwa sasa najiuliza kwa nini watu hawataki niwashike watoto wao? Kwa nini hawataki niwanyweshe? Yaani ukimshika mtoto labda let's say unamnywesha uji, mtu anatoka huko kama ni msichana wa kazi anakuja, Doli, hapana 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 hapana. Dadako kasema usimguse mtoto, wewe kapumzike, unataka kupika, mtu yaani anakukataza kabisa hivi. Yaani kama vile sijui umefanya kitu gani. Kwa ile hali ikawa inanipa mawazo, inanipa yani nikawa naishi mtu wa yani sometimes hata nikiwa ndani sitaki kutoka, ni wakulia kila siku, namwambia Mungu, kwa nini ulinileta duniani? Kwa nini uliruhusu mamangu anilete duniani? Kwa hivyo nikawa naendelea kulia kulia kulia. And katika kuishi kwangu nakuta kuna ndugu yangu mwingine, anti yangu, alikuwa anatangaza kwa watu, Doreen amezaliwa na maambukizi, Doreen ana ukimwi. Kwa hiyo ukienda dukani unasikia watu, huyu dada muoneni hivyo ni mzuri lakini ana maambukizi. Mimi nilifikia tu mpaka nikatoroka nyumbani, nikaenda kuishi maisha ya kishikaji ya marafiki. And kiukweli kule ni Mungu tu kwa kweli alikuwa ananisaidia, kwa sababu maisha ambayo nienda kuishi na wale marafiki zangu yalikuwa ni yale maisha ya wadada wa kujiuza. Yaani wanatoka wanaenda kwa wanaume, mimi wananiambia, Doreen wewe vipi utoki, utakula jeuri yako? Naambia hapana, mimi siwezi kutoka, hali yangu naijua. Kwa hivyo nikawa naishi maisha ya hivyo ya hivyo ya hivyo. Lakini ilivyofika mwaka 2015 kama sio 16, ndo mwaka ambao nikasema, nikaamua nivunje ukimya. Nikasema hapana, this is too much. Ifike mwisho jamii itambue kwamba mtu ambaye anaishi na maambukizi sio mtu dhaifu, sio mtu ambaye hawezi kushughulishwa, ama sio mtu ambaye hawezi kushirikishwa kufanya vitu kama watu wengine. Kwa hivyo mwaka huo nikajitangaza kupitia page yangu ya Instagram, Doreen Odemba. Kwa hiyo from there nilitoa, yani niliandika bonge moja la ukurasa, yani mpaka watu wakashangaa, mdada mrembo, hapana, unatafuta kiki. Yani yaliongelewa maneno mengi, lakini nilipiga goti nikamwambia Mungu, kitu ambacho naenda kukifanya kikikupendeza, naamini nitakuwa na amani, lakini kama hakitakupendeza basi kitakavyokuwa na iwe. And of course from there nimeishi maisha ya amani. Sasa hivi yani hata nikitoa kopo langu la dawa sijui wapi, yani niko very comfortable, naishi maisha ya amani. Kwa hiyo kitu gani ambacho nataka niwafundishe katika maisha, ukipitia changamoto ya aina yoyote, yani usijikatie tamaa. Hapa ndani kila mtu ana kusudi lake ambalo Mungu amemuumba nalo. Embu imagine marehemu mamangu angetoa mimba yangu leo, kusingekuwa na Doreen Odemba. Leo hakuna mtu ambaye angenijua mimi. Leo hakuna binti ama mabinti angeweza kunijua mimi, kwa sababu kupitia mimi nimeweza kushawishi watu kupima, watu kujikubali. Nimeshapeleka watu wengi pale kituo cha afya Muhimbili, wameanza dawa, watu wanaishi maisha ya furaha, maisha ya amani. Sasa hebu imagine leo hii mamangu angenitoa mimba, nani ambaye angenijua? Nisingekuwa faraja kwa wengine. And of course leo hii watu wakiniona kwenye mitandao ya kijamii wanasema kumbe Doreen kuishi na maambukizi inawezekana. And of course kuishi na maambukizi inawezekana. Kwa hivyo kitu ambacho nataka ni wasii wana vikoba wa Buta, haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia kwenye changamoto ya ugonjwa, sijui kitu gani, yani haijalishi, it doesn't matter. Mungu akisha kuandikia kwamba wewe ni mtu fulani, utakuwa. Usikate tamaa kwamba napitia wakati mgumu, sijui nimelala njaa, nimekosa kwenda kugonga hisa, watoto wako hivi, lakini kumbe kuna watu wamezaliwa na maambukizi, kuna watoto wamezaliwa na maambukizi, wameshaambiwa, leo hii wengine wameshajiua. Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo changamoto zinatofautiana. Kwa hivyo ni wasii, unapitia yani situation yoyote, usikate tamaa, pambana. Pambania ndoto yako kama ambavyo alitoka kusema yule mama hapa. Pambania ndoto yako, and of course inawezekana. Unahitaji kuwa mfanyabiashara, unahitaji kuwa mtu mkubwa, inawezekana. Imagine leo hii mimi okay, ningekunywa vidonge, ningejiua, hakuna ambaye angenijua. Kwa hivyo katika kila kitu kwenye maisha kinatokea kwa sababu. And mimi kila siku waga nikipiga goti namwambia Mungu, najua uliniumba kwa sababu. Na pia na bado naamini kwamba nitaolewa, nitakuwa na watoto, nitakuwa na familia, nitakuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo sijajikatia tamaa eti kwa sababu ya hii hali yangu basi eti nijiweke, hapana. And ukinikuta niko huko kwenye mihangaiko, yani unaweza ukashangaa hivi, yule dada jamani ndo alikuwa anaongea vile, mbona yuko very happy? Yani anacheka, anafurahi na nini. Kwa hivyo niwatie moyo katika maisha, kila kitu kinawezekana pale ambapo utaamua. Na mimi niliamua nikasema hapana, enough is enough, inatosha.
Nikasema hapana, acha nisaidie jamii yangu, nisaidie mabinti, nisaidie vijana wa baba na wa mama ambao wapo kwenye hii hali kwamba kuishi na maambukizi inawezekana. Lakini pia tuko hapa tusiamini sana watu kwa macho. Sio kila unayemwangalia ama kijana ama binti ukazani yule binti ni yuko vizuri. Watu wengi tumekuwa na tamaa. Wamama wengi sasa hivi tumekuwa na tamaa ya maisha mazuri, tamaa ya kupata macho matatu, tamaa ya kuwa na magari, lakini kila kitu kinakuja kwa wakati. Kila kitu kinakuja by process. Usilazimishe kupata vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa wakati huo. Binti anataka maisha mazuri, anataka vitu vizuri, lakini mimi nilikataa, na si kwamba nilikataa kwamba sijui nini. And of course mimi mwanaume akiniangalia hapindui, yani hapindui, asema yani hapindui. Lakini nikasema hapana, mimi bado binti mdogo, nina ndoto, nina malengo ya kuolewa. Hebu imagine leo hii mwanaume anataka kunioa, ananikuta nipo labda kwenye dangulo la machangudoa, ama ananikuta nipo kwenye vijiwe sijui vya wanywa pombe, vuta sigara. Imagine mwanaume atataka kunioa? Hapana, nitajishushia hadhi yangu, nitajishushia thamani yangu. Kwa hivyo hata humu ndani wa mama wa kaka, unataka kutimiza ndoto zako, malengo yako, kila kitu kinakuja kwa wakati. Ukimwi upo, nawaambia, siku hadi siku. Japokuwa sasa hivi serikali inajitahidi sana kudhibiti, lakini bado ukimwi upo, bado watu wanaishi na maambukizi, bado watu wanaambukizana kila kukicha. Unamlea aidha ni wa marehemu ndugu yako, unajua hali yake, usimtenge, usimnyanyapae, usimtengee chombo chake, acha acheze na watoto wako. Ukimwi wa sasa hivi sio kama wa kipindi cha nyuma. Sasa hivi mimi na uwezo wa kula na kijiko kimoja hata na mtu ambaye yuko negative. And nashukuru Mungu nina marafiki ambao tunakaa tunakula sahani moja, tunakula hata kijiko, hata maji tunashare chupa moja, na hakuna chochote ambacho kinatokea. Kwa hivyo ni wasii, una mtoto wa ndugu yako ama ni mtoto wako ama ni nani anaishi na maambukizi, wapendeni. Alafu pia ikiwezekana muwaweke wazi hali zao mapema ili kusudi waweze kujilinda na kujikinga na maambukizi mapya. Sasa hivi watoto wengi wanajihusisha kwenye ngono zembe kwenye umri mdogo, hasa sasa wa sekondari, primary. Sasa hebu imagine binti yako ama kijana wako, unafahamu hali yake, umemficha, anaenda kuanza ngono huko na wanawake ama wanaume, anaenda kupata maambukizi mengine, lakini bado anaenda kuambukiza wengine. Kwa hivyo kama una mtoto na watoto, jitahidini kukaa na watoto wenu, waelezeni, msiwafiche. Sasa hivi wazazi wengi tunaogopa kwamba hapana, tutamfundisha mtoto umalaya. Humfundishi mtoto umalaya, lakini unamjengea msingi mzuri. Kwa sababu imagine mimi ningeambiwa mapema, ina maana hali hii ningeweza kuikubali mapema. Na pia nachoshukuru Mungu ni kwamba sikuanzaga ngono zembe kipindi hiko. Lakini imagine ningeanza kushiriki mapenzi katika huo umri, na dawa nilikuwa situmii vizuri, na maana ningeendelea kuwa wenzangu shuleni. Kwa hivyo jitahidini kukaa vizuri na watoto wenu, wapeni elimu, msiwachie tu walimu. Mnajua walimu wana kazi kubwa sana. Imagine darasa lina wanafunzi zaidi ya 50, hawezi kukumbushia watoto kila siku sijui ukimwi ukimwi. Hapana, tusaidiane pamoja na walimu. Si kila, yani usichoke kumwambia mtoto wako kwamba ukimwi upo. Yaani muelezee kabisa ajue kwamba kuna ukimwi, waachane na masuala ya ngono. Tusiogope kuwaficha kwamba wazazi wengi wanahofia kwamba nikimwambia mwanangu labda ndo nitakuwa mnamfungulia mlango wa kwenda kujaribu kuona ipoje. Hapana. Waelezeni watoto wenu, wawekeni wazi, waambieni hali zao mapema kusudi waweze kujilinda, waweze kukinga na wenzao, lakini pia waweze kujitathmini na kujiweka sawa. Mtoto ajue kwamba okay, mimi nina hii shida, lazima nisome, nipambane, niwe na maisha mazuri, nitimize ndoto zangu, nitimize malengo yangu. Niwaambie kwamba kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kusifanye kukapoteza ndoto zako. Unaweza kuishi, unaweza kuwa vyovyote vile ambavyo unataka, lakini pale ambapo utaamua. Najua kuna wengine ambao watakuwa hapa mnatumia dawa, ni wasii, usiache kutumia dawa zako za ARV, tumia dawa zako, kula vizuri, fanya mazoezi, kula lishe bora, usijichukie, usijilaumu hata kama mtu alikuambukiza, hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako alikuambukiza kwa bahati mbaya, usijichukie.
Msamehe mtu ambaye amekuambukiza, kula vizuri, fanya mazoezi, endelea na maisha yako kama kawaida. Virusi vya ukimwi visikufanye ukashindwa kuendelea kuwa yule mtu ambaye unataka kuwa. Lakini pia wanandoa ambao mmeolewa, msipeleke maambukizi ndani ya ndoa zenu. Jitunzeni, tumieni kinga. Kama ambao mpo mna wapenzi, msiwe na wapenzi wengi, kuwa na mpenzi wako mmoja, mnajitahidi, mnapima siku hadi siku na maisha mengine yanaenda. Kwa hiyo usisononeke, usijiulize kwa nini mimi, kwa nini nimeshaambukizwa, mimi ni wakufa. Hapana, yaani ingekuwa kufa ni mimi hapa ambaye nimeanza dawa tangu 2004 mpaka leo 2022.